السلفية ثلاث: الله والرسول والصحابة يا عبد الله. هذه هي السلفية، وهذا مذهب السلف، وهذه مثلية الصحابة، وهذا مذهب الجماعة، وهذه هي السنة والجماعة.
Ndugu zangu katika imani, walimwengu wa leo wamefikia wakati akhera inaweza kuwa ni chini ya 50% katika mazingatio yao. Watu wengi sasa hivi, huu ndio uhalisia. Akhera inaweza kuwa ni chini ya 50%, bali mwingine ikawa huenda hata 20, 30 isifike katika mazingatio ya moyo wake. Na hili ni jambo la hatari. Hili ni jambo la hatari. Inapokuwa mtu ameshughulishwa na ameweka mbele zaidi maslahi ya dunia kuliko akhera, Allah anasema yaumaidhin yatadhakkaru linsanu ma saa. Hiyo siku itakapofika, mwanadamu atakumbuka ni mambo gani yeye aliyahangaikia zaidi kuliko mengine. Aliyehangaikia zaidi akhera kuliko dunia atafurahi, lakini kuna ambaye alihangaikia sana dunia kuliko akhera atajuta. Ndio Allah anasema hiyo siku yatadhakkaru linsanu ma saa, atakumbuka mwanadamu mambo ambayo yeye alimshughulisha sana katika kuishi kwake duniani. Hii dunia usikodolee macho, ipe mgongo, yani uishi kulingana na haja ya kiubinadamu. Ukifanya hivyo Allah atakupenda. Ndugu zangu katika imani, safari yetu ya akhera ni safari nzito sana, na walioitambua safari hii, walioitambua, ambao wameitambua safari ya akhera na wakajua kisawasawa maisha ya akhera tunakokwenda, wakaelewa kisawasawa, unaweza uwaonee huruma katika dunia hii kwa ile elimu walionayo katika maisha ya akhera, shida zake na matatizo yake na misukosuko yake. Dunia hii wanaishi kulingana na haja. Tujitahidi sana kuishi katika maisha kulingana na haja, tusilazimishe maisha ambayo yatakuwa ni sababu ya kuangamia kwetu. Wakati mwingine huenda hata dunia yenyewe pia ikawa Allah haja kukadiria. Pupa kubwa tuiongeze katika akhera yetu. Allah tujalie tuwe watu wa namna hiyo, azisalimishe nafsi zetu dhidi ya adhabu zake siku ya Kiyama. Sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.